Yaliyopita kwenye Mission Complete.
Mimi sasa hivi natoka kina Jones. Yule mdogo wake Maria amepatwa na matatizo. Amekutwa kwenye jumba bovu amebakwa.
Afadhali ujileta, maana tuko tukuzungumzia wewe hapa.
Kunizungumzia tena? Nimefanya nini mimi? Mimi naona umekuwa mzito kunielewa. Na nimeshachoshwa na usumbufu wako. Ukiendelea kunisumbua nitakushtaki. Maana nakuona wewe sio mtu mzuri. Nia yako ni kunikatisha masomo yangu na kuniharibia ndoto zangu.
Sasa wewe leo hapa hauondoki.
Mission complete, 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 mission complete.
Pole sana ndugu yangu. Nimesikia tukio ambalo limemtokea Maria, kiukweli limenihuzunisha sana.
Niki, unajua kwenye dunia kuna watu wanaleo katili sana. Hivi mtu anakumbwa na jambo gani mpaka anafikia hatua kubaka?
Hivi unafikiri huyo mtu aliyefanya hilo tukio kwa Maria umeshamtambua?
Bado sijamtambua, ila nafikiri nitamjua. Kwani nasubiri Maria akae sawa, natumaini ataniambia tu. Na mimi nina uhakika huyu mtu wala hatoki mbali. Muda si mrefu nitamjua na nitamkabidhi mikononi mwa polisi. Maana jambo hili tayari lipo kwenye vyombo vya sheria. Na mimi hapa nipo na abia kumtafuta mtu aliyehusika. Haijalishi iwe namjua au mtu wangu wa karibu, ni lazima awajibike katika hili.
Sawa. Lakini hivi unaweza ukafikiria labda huyo mtu anaweza akawepo maeneo haya kwa aina ya tukio ambalo amelifanya?
Haijalishi awe amekimbilia wapi, nitamtafuta popote pale alipo mpaka nimpate. Aajibike, alipie kwa hili.
Sawa ndugu yangu. Hata mimi niko pamoja na wewe. Na imani tutashirikiana kwa pamoja kumtafuta huyu mtu ili tumkabidhi kwenye vyombo vya sheria.
Asante sana Niki. Yaani natamani mjue hata sasa hivi.
Hivi dada, una taarifa zozote za maendeleo ya Maria?
Ndiyo, hali ya Maria sio mbaya. Ni tofauti na ilivyo kwa asubuhi.
Je, huyo mhusika aliyofanya hilo tukio amefahamika?
Bado haijafahamika, kwani madaktari walituambia tumwache Maria kwanza, tusimsumbue, akae sawa. Then tutamuuliza, atatuambia mhusika ni nani.
Namuomba Mungu amsaidie apone haraka ili aiweze kuiwahi mitihani.
Natumaini hivyo. Atapona haraka.
Ila dada, mimi natamani sana huyo mtu aliyehusika na huo unyama aweze kufahamika. Pia namuomba Mungu asije kuwa miongoni mwa mtu anayotoka kwenye familia yetu.
Mchilo, kwani umesema hivyo?
Kuna siri ambayo ipo inayoendelea wewe huijui, inayomhusu Kaka Niki pamoja na Maria. Kaka Niki amekuwa mtu wa kumsumbua sana Maria, akimtaka kimapenzi, ila Maria akimkatalia. Sasa nawaza isije kuwa kaka Niki ndio alihusika kwenye hilo tukio.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Mission mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari na yanaleta maumivu na nyingi dosari.
Baba, baba, natamani sana kumjua alisababisha ubakaji kwa mdogo wangu. Natamani kumuona akiteseka kama anavyoteseka Maria.
Mwanangu, katika jambo hilo mimi sina tatizo. Nenda kashughulikie ili iweze kupatikana haki ya mdogo wako.
Usijali babangu, Maria lazima apewe haki zake za msingi, hata kama zitachoka kumfikia, ila ni lazima lazima apate haki zake.
Pia mwanangu, mimi nikushauri kakae na mdogo wako. Hebu kajaribu kumdadisi, angalau anaweza akakujulisha wewe ni nani alimfanyia ukatili. Inawezekana akawa anamfahamu.
Hicho ndicho nachokisubiri kutoka kwake. Nasubiri akae sawa, niongee naye, maana hata polisi wanasubiri naye akae sawa ili awasaidie katika upelelezi wao.
Okay. Mwanangu, mimi nikutakie kila la heri. Nikutakie kwa kila la heri la hilo jambo, nenda kalishughulikie ili iweze kupatikana haki ya mdogo wako.
Kwa baraka zako baba, natumaini nitafanikiwa na tutashinda sote.
Sawa.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi.
Mimi nishakueleza siwezi kuwa na wewe. Wewe sio mwanaume wa ndoto zangu. Kiufupi huna sifa hata kidogo. Labda tu nikwambie kwa ufupi, wewe sio aina ya mwanaume ambaye mimi nitamhitaji kwenye maisha yangu yajayo. Sasa wewe endelea kunisumbua. Lawama na ndugu zako sitazihitaji.
Maria, kwa hiyo ndo haunihitaji?
Ndiyo sikuhitaji. Hebu niache niondoke.
Sasa wewe leo hapa hauondoki.
Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Mission mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari na yanaleta maumivu na nyingi dosari, maumivu yasopona kwa uwepo wa daktari. Hayana mapenzi, hayana utani, yamewafanya wengi kupoteza imani, wamepoteza utu na yao samani, sababu mapenzi kuleta tafrani. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete, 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 wala Sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, tafsiri, tafsiri. Limekusanya mengi na sio rahisi.
Mission complete. Mission complete.
Kimya. Huna sababu ya kuwaita watu waliokuwa ndani, kwa sababu mimi hapa nimekuja kwa ajili yako. Nataka nianze kuongea na wewe, alafu nitakuja kuongea na kaka yako baadaye.
Nini unataka kutoka kwangu muuaji mkuu wewe?
Wow. Kumbe unajua kukisia. Ni kweli mimi kuna kitu nakihitaji kutoka kwako, na kitu chenyewe ni hiki. Ili uwe salama wewe na familia yako, ni vyema ukakaa kimya, ukafunga hilo bakuli lako, usije kumwambia kaka yako wala baba yako kama mimi ndo niliyekubaka.
Unamaanisha nini?
Ninachomaanisha ni hivi, ukithubutu kuongea chochote, najua mimi nitaenda jela. Ila ushakaa kufikiria kuwa familia yako itakuwa wapi? Familia yako itakuwa makaburini. Sasa nyanyua hilo bakuli lako, uiambie familia yako kwamba mimi ndo niliyekubaka, halafu uje uone cha.
Nick,
Yajayo kwenye Mission Complete.
yaani wewe umembaka mwanangu, vile vile unaendelea kumtishia maisha. Jonsi.
Naam baba, nakuja.
Yaani dadangu, sina hata dakika ya kuendelea kukaa hapa.
We kaka.
Bella, baba amefariki. Kaka yako ndiye aliyemuua baba, eti kisa tu amemfumania akiwa ananitishia kwamba simwambie kaka kama yeye ndiye aliyenibaka.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Hivi mapenzi ni kitu gani?
Mbona wengi leo wako kwenye hatari, na yanaleta maumivu na nyingi dosari, maumivu yasopona kwa uwepo wa daktari. Hayana mapenzi, hayana utani, yamewafanya wengi kupoteza imani, wamepoteza utu na yao samani, sababu mapenzi kuleta tafrani. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi.